Hata tukikaa mtumishi, wengine watasoma huko chini wenyewe. Hata mioyo, yani mioyo yao, baada ya mioyo yao kuyeyuka, ujasiri ukapotea, maana yake hawana nguvu tena, vile vitu vyao vyote vitachoma, havina nguvu tena. Biblia inasema wataenda kwa waganga. Si mnaona wanaendaga, lakini wataenda kwa waganga, wataenda kwa wapiga ramli na kwa nani tena eh?
Kwa wachawi.
Wachawi ni ya mwisho. Kuna vipengele kama vinne hapo, majina kama manne hivi. Nao wataenda kwa waganga, ehe, wataenda kwa salamu yao, yaani mizimu, sawa. Wataenda kwa mizimu iliyonuizwa, yaani ni madhabahu zile zile sanamu ni madhabahu, sawa. Wataenda kwa waganga, wataenda kwa wapiga ramli, na wengine humu wanatorokaga wanaenda, shauri yako, utapigana na hao ndugu zako. Sasa tuna ndugu namna hiyo. Na wengine wataenda kwa wachawi, kama aliyetuma taarifa kwamba Kalunga nina vita naye, mwambie nina vita naye. Nikasema napenda vita kuliko ugali. Haleluya, haleluya, napenda vita kuliko Maana kwenye vita ninamuona mwana wa Mungu Yesu Kristo na namuona na Mungu mwenyewe kwamba aha, kumbe Mungu ananipenda hivi, mimi ni wa thamani namna hii.
Amen. ugali.
Alafu badala yake wanageukana wale wale waliokaa, wanaanza kupigana. Mipango iliyokuwa imepangwa juu yako mwaka huu, nimeagizwa leo nikwambie imefutwa. Mipango iliyopangwa na maadui zako mwaka huu kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 ambao ni mwaka mpya wa serikali ukaharibikiwe, imefutwa kwa jina la Yesu. Na mipango iliyopanga kwenye chaguzi za mwaka huu kwamba uchaguzi wa mwaka huu Tanzania, taifa la Tanzania limwage damu nyingi, kwa mamlaka ya jina la Kristo Yesu na kwa neno hili na ujumbe huu, imefutwa kwa jina la Yesu. Tumefuta hiyo vita, malaika wameshuka wenyewe kushughulikia huu uchaguzi ukae vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watanzania tuendelee na maombi ya kumwambia Bwana asante. Watanzania tuendelee kumwambia Mungu asante kwa ajili ya uchaguzi huu.
Amen.
Amani itatawala.
Amen.
Bwana huyu aliyesema maadui watapigana wenyewe, mipango yao yote Bwana amesema nimeivuruga, haipo.
Amen.
Mipango mibaya kwako haipo.
Amen.
Mipango mibaya kukosana na watoto wako haipo.
Amen.
Mipango mibaya kukosana na ndugu zako haipo.
Amen.
Upo mpango mmoja kwa kumwona Mungu akitenda katikati yetu. Haleluya! Huo ndio ulinzi tulio nao. Mungu akasema yeye anaenda kuonyesha baraka juu ya watu wake. Kwa mwaka mpya wa serikali tunauhesabu ni mwaka mpya wa watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu akaanza kubadilisha wakati huu.
Amen.
Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Naomba uelewe point. Mipango mibaya iliyopangwa na shetani, ukosane na ndugu zako, uharibikiwe uchumi, usiishi ufe, imefutwa kwa jina la Yesu. Angalia muda wako hapo, angalia saa yako, andika hiyo dakika kwamba imefutwa kwa muda, imefutwa kwa jina la Yesu Kristo, imefutwa kwa jina la Yesu. Andika hiyo, andika huo muda ni saa ngapi?
6:20.
Eh?
Saa 6:20.
Na saa 6 Yesu alifanyeje? Kulitokea nini saa 6? Kulitokea nini wakati Yesu kwa msalabani? Kulitokea giza, si ndio? Alafu kutokea tetemeko. Eh? Kutokea nini?
Tetemeko.
Miamba ikapasuka. Jua maana yake lilizima, umeme ulizima, miamba ika.
Pasuka.
Katikati ya miamba hiyo kuna baraka zako. Katikati ya miamba hiyo kuna nguvu za kiroho, kuna nguvu za kuomba, kuna nguvu za kusoma neno, kuna nguvu za kwenda ibadani, kuna nguvu za kumpenda Mungu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Shetani alikuwa amepanga mpango, nikukumbushe, alikuwa amepanga kampango ka kukunyonya hamu ya kumwabudu Mungu, ka kukunyonya hamu ya kuomba. Haukuwa unaomba hivyo kama ulivyo.
Kuna kitu kimepungua, lakini saa hii saa 6 saa inayotaja Mungu amekuongezea maradufu. Mungu akuongezee maradufu na utatoa ushuhuda Jumapili ijayo.
Amen.
Mungu aongeze maradufu nguvu ya tofauti.
Amen.
Hey, pazia lilipasuka. Kuna mahali wamesema huwezi kufika, hata kama ungepata mtaji namna gani huwezi kwenda kuchukua bidhaa pale. Leo Bwana anasema utaenda. Maana ukisema ufiki utafika na utapita. Kwa jina la nani?
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana leo wameanza kwenda kwa waganga juu yako, usiogope.
Amen.
Wameanza kwenda kwa wachawi juu yako, usiogope mpendwa. Wameanza kwenda kwenye sanamu zao kwa ajili yako, usiogope. Wameanza kwenda kupiga ramli kwa ajili yako, usiogope. Mwambie Bwana asante kwa kumetimiza neno lako. Hata waende wakapiga ramli, hawana nguvu wala ujasiri, mipango yao imevurugwa yote. Mungu wa mbinguni akubariki. Simama kwa miguu yako miwili, naomba wimbo kuabudu. Wakati wimbo unaopigwa, naomba uinue mkono wako juu. Miamba inapasuka katikati ya giza hilo walikuwa wameweka juu yako. Wakati jua inakuja kuwaka, baraka zinakufuata. Makaburi yalipasuka na kuna watu walifufuka. Nami natamka kufufuliwa kwa biashara yako, natamka kufufuliwa kwa huduma yako, maisha yako yakafufuliwa upya tena. Ukisikia kwamba niombe na wewe unaweza kupita mbele, wewe unayesikia hivyo. Haleluya. Baba Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya ufunuo huu, nami nimeuleta mbele ya watoto wako hao. Wewe Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka, naachilia neema yako juu ya watoto wako, kuanzia wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara wote, viongozi wa kwaya, viongozi wa mapambo na waumini wote. Bwana, naachilia nguvu ndani yao. Ninajua kuna jambo kubwa la kulitenda ndani ya maisha yao. Wanapotoka hapa tukimuwa kwa watu tofauti. Endelea kufungua Yesu Kristo aliye hai. Endelea kutenda Bwana majeshi aliye hai. Tazama hata biashara unazifanya ukazifungue Yesu. Fungua uchumi wao, huduma zao zikawa za tofauti. Kila anayemuona mtu mahali hapa aone Yesu yuko ndani yake, aone utukufu anapotamka maneno yake, yaani maneno yako Mungu. Waangalie watumishi wako hawa, ninawaweka mikononi mwako, wakawa tofauti Baba, hata familia zao zikawa za tofauti. Wengine ndugu zao wanaumwa, lakini kupitia neno hili Baba, nafuta magonjwa juu ya ndugu zao, familia zao, watoto wao. Bwana ukatengeneza neema yako, nami najua Bwana umetenda juu yao. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu, tuseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki na awape kila ambacho Mungu amesema kikae juu yenu kwa jina la Yesu. Mungu akawatie nguvu, Mungu awatie nguvu. Angalia kwa ujasiri, usiogope, kuwa jasiri. Mungu awape nguvu za ajabu sana katika maisha yenu. Mungu awape nguvu kwa jina la Yesu. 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 Mungu awape nguvu kwa jina la Yesu Kristo.